Ilani ya uchaguzi ya CCM imetaka kupunguza adha ya maji nchi mzima, na rais wetu Dr. Samia ameahidi kumtoa mama ndoo kichwani. Lugha hiyo maana yake nini? Maana yake mama asiende umbali mrefu na ndoo kwenda kuchota maji, maji yapatikane jirani jirani. Ndio maana inabaniwa mradi kama huu. Nimeuliza maji yanatoka wapi? Nimeambiwa mmechimba mahala huko kisima, kwa hiyo maji yanatoka huko. Ndio maana kuna kilomita karibu 14 za mabomba kufikisha maji hapa. Kwa nini? Kwa sababu hapa pameangaliwa kuchimba maji kwenda chini, wataalamu wanasema hayako karibu sana, ndio maana ile water table iko too low, iko chini sana. Maeneo ambayo maji yako juu juu tu, ingechimbwa kisima hapa, maji wanapampu yanakwenda huko juu. Ndio maana hapa imelazimika maji kuleta kutoka mbali. Hizo ni jitihada za serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi kutaka kuwapunguzia wananchi adha ya maji. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza halmashauri. Wananchi wameleta kilio cha maji, ninyi wataalamu wenu wamebuni mradi huu. Andiko la mradi halikuandikwa na wanakijiji, wao wamesema sisi tunataka maji, mnayatoa wapi? Mnafanyaje? Si ndio maana wenzetu wamesomea mambo ya maji. Kaleta hoja ya kisima, tandika mabomba, sukuma maji yaje kwenye tenki hapa, baadaye yaweze kupatikana. Kwa hiyo nawapongeza wananchi kwa kubuni mradi, nawapunguza wataalamu kwa andiko la mradi. Nawashukuru halmashauri kwa kusimamia vizuri matumizi ya fedha hizi. Hamkuruhusu mchwa kula noti zile za hapa, mmezisimamia ziweze kufanya kazi.
Wamesema wenyewe wao ndio wanufaika wa miradi hii na wanamshukuru. Tenki ya lita 100,000 sio tenki ndogo kwa maeneo ambayo yalikuwa hayana maji kabisa. Na kama unavyoona Mheshimiwa Waziri, wakati wa kiangazi Morogoro hii hii ambayo inasifika kwa mafuriko na maji na kadhalika, lakini wakati wa kiangazi mpaka mifugo yetu huwa inapotea kwa wingi sana kwa sababu ya kukosa maji. Kwa hiyo uwekezaji huu ambao unafanywa na Mheshimiwa Rais ni uwekezaji ambao unaitikia vilio vya wananchi. Na mimi nashukuru kwamba hata kwenye bajeti ya mkoa ambayo mimi naisimamia, tukienda tunakwenda na hoja hizi za aina mbalimbali ambazo zinajielekeza kwenye kutatua matatizo ya wananchi, na mwenye kushukuru basi huwa anaongezewa. Kwa hiyo na sisi tunamuomba pamoja na kumshukuru basi aendelee kutuangalia Morogoro na kutujaza.